Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, tuko hapa katika kisima cha Mangapwani. Ni pango ambalo lilopatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni pango ambalo bila shaka lina muujiza mkubwa kabisa kabisa, na ndani yake kuna kisima ambacho kwanza kina maji ambayo hayajawahi kupigwa na mionzi ya jua. Pango hili lilipatikana takriban miaka milioni 1.5 iliyopita. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba ili tukaone pango hilo, na inshallah utapata darsa bora kabisa la Ayatul Kursi katika masala mazima ya kumuondosha jela mtu ambaye aliyopelekwa jela kwa kudhulumiwa au kusingiziwa. Twende sambamba tukaone maajab na muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tunaendelea tena katika silsila ya darsa zetu ili kuadilishana na kujuzana na kufahamishana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda katika taaluma iliyokuwa bora ya kuijua Ayatul Kursi li khalasi minas sijin. Kwa maana Ayatul Kursi ni taratibu gani ambazo lau kama ewe ndugu yangu utazijua taratibu hizo na ukazifata katika namna ambavyo tutakavyoelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutakuwa na uwezekano mkubwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kumuondosha jela mtu ambaye aliyefungwa kwa dhulma na kusingiziwa katika aina ya mambo kadha wa kadha. Hivyo twende sambamba ewe ndugu yangu, bila shaka lau kama utayafahamu haya na tukaenda vizuri kwa utaratibu tutakaoelekezana, Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru na kukutoa katika jela biidhnillahi alkarim. Hivyo ndugu zangu, tunasema wa min asrari wa fawaidi ayatil kursi, miongoni mwa siri ambazo ni siri nzito Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika Ayatul Kursi, lakini kadhalika na miongoni mwa faida nzito na zilizo kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika Ayatul Kursi. Hivyo twende sambamba mimi na wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuyaona haya na kupata taaluma iliyokuwa bora biidhnillah, ili kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema hadhihi alaya laha sha'nun adhimun wa makanatun rafi'a. Tunasema aya hii kwa maana Ayatul Kursi, kwa namna ambavyo alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala, ina mambo mazito mazito, lakini kadhalika Ayatul Kursi ina daraja ya hali ya juu katika aya miongoni mwa aya zilizo ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Ayatul Kursi ina hadhi ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena baina ayati al-Qur'ani al-Karim, Allah amejalia ina hadhi ya peke yake baina ya aya zote ambazo zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa nini tunasema haya? Tunasema waqad warada fi fadliha ahadithun kathiratun tukhbiruna bibarakati asrariha.
allati la tuhsa minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam. Na bila shaka tunasema waqad warada fi fadliha, na imepokelewa na kuelezwa katika ubora wake, kwa maana Ayatul Kursi ahadithun kathira, zimepokelewa na kuelezwa hadithi nyingi mno. Hadithi hizo tukhbiruna bibarakati asrariha, zikielezea katika baraka iliyo kubwa mno itokanayo na siri nzito ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Ayatul Kursi allati la tuhsa, siri ambazo kanuni ya siri hizo namna zilivyo haziwezi kuhisabika, na wala hakuna yoyote ambaye anaweza kumaliza ukubwa na utukufu wa siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Ayatul Kursi. Hivyo tutakuwa tunajitahidi kudondoa katika baadhi ya asrari hizo, na iwapo ndugu yangu utafuata taratibu kwa namna tutakavyokuelekeza, bila shaka utakuwa na uwezo uliokuwa mzuri mno wa kuweza kumnusuru yule ambaye aliyefungwa kwa dhulma, yule ambaye aliyefungwa kwa kusingiziwa, yule ambaye aliyefungwa hali ya kuwa hastahiki kufanyiwa tendo hilo. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha muujiza wa aya hii iwapo itatumika katika utaratibu maalum ambao tutakaokwenda kuelekeza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa mambo makubwa na siri kubwa ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama amezisimulia kutokana na Ayatul Kursi, anasema man qaraa dubra kulli salatin maktuba Ayatul Kursi lam yamna'uhu min dukhuli ljannati illa an yamuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye atakayesoma Ayatul Kursi mwishoni mwa kila sala ya faradhi, maana yake wewe umesali, baada ya kumaliza kusali kisha ukakaa ukasoma Ayatul Kursi mwisho wa salatu maktuba, mwisho wa sala za faradhi, basi lam yamna'uhu min dukhuli ljannati illa an yamuta, basi mtu huyu hakuna kinachoweza kumziwia yeye kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni ule uhai aliokuwa nao tu. Pindi atapokufa tu mtu huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika asrar, katika siri nzito za Ayatul Kursi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia ndani ya Ayatul Kursi. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama annaha min ayati dua lianna fiha ismu llahi al-a'zam kama jaa fi lhadithi sharif. Na tunasema kama jinsi ambavyo hii Ayatul Kursi kwa namna ilivyo imetambulika ikafahamika na ikajulikana biidhnillah min ayati dua, ni katika aya ambazo lau kama utajua kuzitumia kama dua, mambo yako yatakwenda vile ambavyo unavyotamani na kutaraji biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lianna fiha ismullahi al-a'zam, kwa sababu ndani ya Ayatul Kursi lipo jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fi lhadithi sharif, kama jinsi ambavyo ilivyokuja na kusimuliwa na kuelezewa vyema katika hadithi tukufu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba fi thalathi suwari. Mtume anasema jina kuu la Allah subhanahu wa ta'ala, jina ambalo mtu yoyote atapoomba kwa kutumia jina hilo, haswa kwa kujua taratibu ya namna gani anaomba kutumia jina hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema inapatikana jina hilo tukufu katika sura tatu zilizo ndani ya Qur'an. Hapa naomba tuende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukaone siri nzito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika Ayatul Kursi, na mimi na wewe twende tukaitumie, tuone muujiza mzito wa kuwanusuru ndugu zetu waliofungwa bila sababu, kuwanusuru ndugu zetu ambao waliofungwa kwa dhulma, kuwanusuru ndugu zetu ambao waliofungwa kwa kusingiziwa. Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha maajabu ya kabuli ya hali ya aina yake na namna ambavyo tunavyoweza kuwanusuru na kuwaondosha katika mateso na madhara ya jela kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inapatikana katika sura gani? Msikilize Bwana Mtume Muhammad, alafu tuingie katika sala la taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na wewe uende ukafanye utaratibu huu biidhnillah, utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatueleza katika hali ya ufasaha wa hali ya aina yake. Anasema jina lake Allah subhanahu wa ta'ala ambalo lilikuwa tukufu linapatikana katika sura tatu. Sura ya kwanza ni Suratul Baqara, lakini kadhalika sura ya pili ni Suratu Ali Imran, na sura ya tatu ni Suratu Taha. Twende vizuri hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukaone muujiza wa Allah aliweka katika Ayatul Kursi, ili mimi na wewe kwa uwezo wake Allah, lau kama tutaitumia kwa taratibu zilizokuwa bora, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Sasa katika mazingira kama haya tunasema qala Hisham, amesema mmoja katika ulama, katika wanavyoni ambaye anaitwa Hishamu, anasema ama kauli ama jina la Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Al-Baqara, ama jina la tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala lilio katika Suratul Baqara inapatikana katika maneno yafuatayo. Inapatikana katika Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Haya ni maneno saba ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa bwana mkubwa mwanachuoni Hisham, anasema ndani ya maneno haya saba ndani yake kuna ismu min asma'illahi al-a'zam, ni jina miongoni mwa majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa fi Ali Imran, na akasema katika suratu Ali Imran ismullahi al-azam inapatikana katika aya hizi Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hapa ndipo panapatikana ismullahi al-azam. Wa fi Taha, na katika suratu Taha pia kadhalika vile vile inapatikana katika aya inayosomeka wa anatil wujuhu lilhayyil qayyum. Katika mazingira kama haya ni sura tatu ambazo zilizoelezwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin. Anasema ndani yake kuna jina tukufu la Allah, mtu haombi kwa jina hilo ila atapewa kile ambacho anachoomba. Sasa mimi na wewe twende sambamba tuone namna gani tunaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala likhalasil masjun, kwa ajili ya kumnusuru na kumuondosha jela mtu ambaye alotiwa jela kwa dhulma, au mtu ambaye alotiwa jela kwa kusingiziwa, mtu ambaye alotiwa jela kwa ulaghai tu wa aina kadha, ili mradi awekwe katika mazingira kama haya. Twende sambamba sasa, ndipo naanza kuingia katika sala la taaluma. Ikhwani, ndugu zangu, Ayatul Kursi ina mambo mengi sana muhimu katika afya na maisha ya binadamu, na ndio maana sisi tunasema hata siku moja mtu asiseme Qur'ani ni ufunguo wa maisha, bal hayatu nafsuha, isipokuwa Qur'ani ndiyo maisha yenyewe biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni kutuliza akili zetu, kutuliza maarifa yetu, lakini kadhalika kwenda ndani mno katika kuijua Qur'an. Allah atatufanyia mazuri katika tunayoyatamani na kuyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, wewe ambaye ndugu yako au jamaa yako au jirani yako au kipenzi chako amejikuta katika mtihani huu, amesingiziwa na kisha baada ya kusingiziwa kwa dhulma akapelekwa jela, fata utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe utakuwa umefanikiwa katika sala zima la kumkhalis kutoka katika mashakili hayo bihurmatillahi tabaraka wa taala. Nini unafanya? Twende sambamba biidhnillahi lkarim. Kwa hivyo basi, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakueleza twende sambamba katika kuijua Ayatul Kursi li khalasil masjun, Ayatul Kursi kwa ajili ya kumnusuru mtu ambaye aliyepelekwa jela kwa dhulma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotakiwa ni wewe kufata taratibu namna zilivyo, na ndio maana tunasema kila harfu Iliyokaa ndani ya Qur'an haijakaa kwa mchezo, imekaa kwa hisabu zake, imekaa kwa maarifa yake, imekaa kwa taaluma zake, na imekaa katika utaratibu ambao bila shaka umekaa mahala pake husika kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wewe Ayatul Kursi ukiweka mahala pake husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka na yako yatakaa mahala husika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Tunakwambia cha kwanza kabisa, khudh isma sahibi as-sijni, chukua jina la mtu ambaye yupo jela aliyefungwa kwa dhulma au kwa kusingiziwa, chukua jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, mfano labda aliyokuwa jela au aliyosingiziwa, jina lake anaitwa Yusuf. Napenda sana kujitolea mifano katika jina langu. Labda jina lake anaitwa Yusuf. Jina hili Yusuf ni jina lina harfu nne. Hivyo twende sambamba tuone namna gani tunamuondosha mtu huyu jela ambaye amepelekwa jela kwa dhulma na kusingiziwa, na Allah subhanahu wa ta'ala hatamuacha yule ambaye atakayepita katika taratibu hizi, ila atamuondosha ndugu yake, jamaa yake, kipenzi chake ambaye amesingiziwa na kupelekwa jela pasipokuwa na hatia zinazomtaka kuwa jela katika masala ya kisheria. Hivyo twende vizuri biidhnillah, ili mambo tuweze kuyaona katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo khudh isma li sahibi sijini, chukua jina la mtu ambaye yupo jela hivi sasa. Kisha baada ya kuchukua jina la mtu ambaye yupo jela, lengo tunataka tuitumie Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kisha jina lile, tazama hurufu zake. Harufu zake zinakuwaje? Kwa maana Yusuf ni jina lenye harfu nne. Hizi harfu nne biidhnillah tuzitazame katika Ayatul Kursi. Katika Ayatul Kursi zinaingia mara ngapi? Biidhnillah tunabaini ye katika Ayatul Kursi imejirejea mara 17. Wau katika Ayatul Kursi imejirejea mara 16, na sini imejirejea mara 5, na fe imejirejea mara 5. Lau kama tutafanya majmuu, kwa maana tukajumlisha hesabu hizi, itakuja 43. Ukishachukua jina la mtu ambaye tayari yupo jela, amepelekwa jela kwa sababu ya dhulma na kusingiziwa, kisha unachukua ismu dhamir, jina ya dhamira au jina ya haja, ismul haja, jina ya haja ambayo wewe unataka ifanyike kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo haja hiyo ni nini? Khalasum minasijin, ni kumnusuru au kumwokoa huyu mwanadamu kutokana na habari za jela. Sasa chukua haya maneno khalasum minasijin, khalasum minasijin. Ukishachukua haya maneno utayakuta yana harfu kadhaa. Utaangalia zile hurufu khalasum minasijin, maana yake utaangalia hizi hurufu zinaingia mara ngapi katika Ayatu al-Kursi, ili twende sambamba biidhnillah. Lakini ukienda vizuri utabaini ya kwamba khalasum minasijin ni maneno ambayo ndani yake kuna harfu mbili ambazo hazipatikani katika Ayatul Kursi. Maana yake ndani ya Ayatul Kursi maneno haya hayapatikani, kwa maana harfu hizi hazipatikani. Maana swadi na jim hazipo katika Ayatul Kursi, swad na jim hazipo katika Ayatul Kursi. Sasa unapotaka kumkhalis, kwa maana kumnusuru ndugu yako ambaye alikuwa jela biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kitaratibu itabidi uisome Ayatul Kursi kwa kutumia katika madonge ya chumvi ya mawe, kwa maana vidonge vya chumvi ya mawe siyopungua 50. Yani chukua vile vidonge vihesabu viwe 50. Alafu kadhalika utakuwa unasoma katika kila kidonge kimoja, somea Ayatul Kursi mara 50. Kila kidonge kimoja somea Ayatul Kursi mara 50. Na kila unapofika mara 10 utakuwa na maneno haya unayasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 10. Sema Allahumma khallis fulanan bin fulan min as-sijin innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma khallis fulana ibnu fulan au fulana ibn fulan min as-sijin ya rabbal alamin. Sema maneno haya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Fata utaratibu huu biidhnillah. Kisha baada ya hapo Chukua vile vidonge vya chumvi ambavyo ni 50, nenda navyo ila mail jari, katika sehemu yenye maji yanayotembea, basi yatose pale kwa kuweka nia, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, mnusuru mja wako na umtoe katika balaa la jela kwa hurma na utukufu wako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo bila shaka tumeyafanya sana na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila la kheri, ingawa zipo taaluma kadhaa huwa zinaingia katika suala hili, lakini watu wanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Fata utaratibu huu, utaona muujiza wa Ayatul Kursi katika kuyafanya mambo kuwa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine, usikose kufuatilia darsa zetu za Ayatul Kursi katika masala ya jilbil ghina, kuvuta utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kumfanya mtu kuwa na hali iliyokuwa bora, hali ya kipato kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuende sambamba kadhalika kuyapata kuyajua mengi, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.